Karibu mtazamaji wa Azam FC TV katika kipindi hiki kinachohusu timu bora ya soka Afrika Mashariki ambayo imemaliza msimu kwa kushika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Pamoja na hayo, utaweza kupata mahojiano mbalimbali ya viongozi na wachezaji wa timu hii.
Baba, watu wanasemaga oh, Sure Boy akicheza na Yanga wafungi, apigi pasi ya mwisho. Vipi leo?
Kwanza mimi namshukuru Mungu nimeweza kufunga, nimewazilishia watu. Kuna mtu mmoja unajua ndo kakutuma uje hapa.
Yahya Zayd jaza ndani kule, Yaya nafasi ile, goli la tatu, goli la tatu! Hatimaye, hatimaye mara baada ya maneno mengi kwamba Salum Abubakar Sure Boy huwa hawafungi Yanga, leo kafunga.
Kiongozi, nimekuja kwako bwana, ligi ishaisha. Naona kama hivi tumemaliza nafasi ya pili, naona miela itamwagia kwenye usajili. Mmejipanga vipi?
Kuhusu usajili cheche mshaanza kuziona. Ndio niko na captain hapa tunajadiliana.
Mnatuletea nani baada ya Ngoma?
Baada ya Ngoma kuna Mzimbabwe mwingine anakuja.
Naona mzigo unatumika tu sasa hivi.
Ala, hata tumii mzigo mkubwa. Tunatumia akili tu.
Azam FC ambayo imemaliza msimu ikiwa na majeruhi wengi iliingia uwanja wa Taifa kumaliza mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga, ambapo mshindi kwenye mchezo huo angechukua nafasi ya pili. Baada ya maandalizi mazuri, Azam FC iliingia uwanjani ikiwa na nia moja tu ya kupata ushindi, jambo ambalo walitekeleza mapema kipindi cha kwanza.
Shabani Idi Chilunda cheza 1-2 maridadi ile na Yahya Zayd. Yaya anaingia nako Yahya Zayd, mapema mapema tu asubuhi, hata dakika 5 hazijamalizika, Azam wanaandika goli. Azam goli moja, Yanga wanaendelea kufanya subra.
Bonge la bao, moja bao zuri kabisa la ufundi ambao anafunga Yahya Zayd. Unaona anaondoka na upiga mpira, unaona jinsi alivyokwenda nao kamba, kaingia ndani ya box, alafu jinsi alivyofanya akatupia volley ile. Anauchop ule mpira pembeni. Anaupiga na unaona ubapa ule out ile, na inakwenda moja kwa moja inamshinda mlinda mlango anaitazama na inakwenda ndani ya wavu. Moja goli zuri, moja goli zuri kabisa. Ufundi ambao ametumia Zaidi, unaona jinsi ambavyo ametumia, yani ule ni ufundi wake.
Naam, dakika 45 zimemalizika. Mchezo kati ya Yanga dhidi ya Azam. Azam wakienda kupumzika na goli lao moja ambalo lina siliba siliba ile nafasi yao ya pili kwamba wanajimilikisha.
Goli hilo lilidumu mpaka mapumziko, muda ambao makamu mwenyekiti wa timu hiyo Abdul Karim Amin aka Popat anapata muda wa kuzungumza na Azam FC TV.
Sisi kiujumla tumeenda vizuri msimu huu na tunawapongeza sana vijana wetu kwa sababu wamepambana na wamedhihirisha kama wao wanaweza, kwa sababu pengine mechi hapa ikiisha leo tunaweza kawa tumechukua nafasi ya pili. Kwa hiyo vijana wetu wameprove kama na wao vijana wakiaminiwa wanaweza. Kwa hiyo wametuonyesha kusema kweli kama wanaweza.
Okay, katika kila ligi au kila kitu kunakuwa na changamoto zake. Changamoto kubwa iliyowakabili katika msimu huu ni ipi na mnajiandaa vipi kukabiliana nao kwa msimu ujao?
Changamoto iliyotukabili ni experience kidogo, kwa sababu unajua vijana lazima wanahitaji experience, kwa sababu wengi wao ndo msimu wa kwanza, kama ya Zaidi ndo msimu wake wa kwanza kucheza ligi, Shabani Idi msimu wake wa pili. Kwa hiyo experience ndio iliyokuwa changamoto kubwa kwetu.
Na tayari tetesi zilishaonekana, mnajaribu kufanya usajili wa aina nyingine, mnajaribu kuleta wakufunzi wa aina nyingine. Labda kwa ripoti ya kocha aliyekuwa na timu hii kwa msimu uliopita, nini angependa mambo gani yafanyike ili timu iweze kurudi katika nafasi yake ambayo takriban msimu miwili sasa imepoteza?
Jambo moja kubwa alikuwa anatushauri ni kuongezea kwa mshambuliaji, kwa sababu ndio tunao washambuliaji, lakini kama nilivyokuambia wadogo, lakini tulikuwa tunahitaji leader mwingine wa kuwaongoza. Kwa hiyo ndo kama ulivyoona tumefanya pre-contract na Ngoma. Kwa hiyo tunategemea Ngoma kama atapass kwenye vipimo atakuwa msaada mzuri kwa vijana, sababu Ngoma amesha prove hapa Tanzania, amesha prove even to kwenye Champions League. Kwa hiyo Ngoma atakuja kuwa msaada mkubwa kwa vijana, kwa sababu atashirikiana na vijana vizuri. Kwa hiyo tunategemea mchango mkubwa sana kwa Ngoma.
Na labda injuries, kitu ambacho kimeikosti sana Azam FC msimu huu, wachezaji wengi sana ambao wamesajili walipata matatizo au matatizo ya kiafya ambayo aliwaweka au yamekuwa akiwaweka uwanjani on and off. Hili nalo mnaliangalia vipi?
Injury kweli, kwa sababu ndio jambo kubwa pia lingine lilotusumbua, ndio katika moja ya changamoto, lakini ndio mambo ya mpira, kwa sababu kwenye mpira unaweza usimalize msimu mzima ukawa na wachezaji wote. Kuna huyu atakayeumwa, huyu atakayerudi, ndio inavyokuwa. Lakini pia tumepata kujifunza, kwa sababu lazima inatakiwa uwe na squad kubwa. Kwa hiyo ukiwa na squad kubwa ndio inasaidia. Huyu akiumia mwingine anaingia.
Kwa hiyo kwa watazamaji wa Azam FC TV, Vice Chairman, unawaambia nini cha kumalizia msimu huu na unawaahidi nini katika msimu unaofuata?
Wajiandae kwa furaha tu, sababu cheche washaanza kuziona. Kwa hiyo sisi tunaendeleza, tuna cheche zimeonekana na bado tunaendelea na wengine wako njiani. Kwa hiyo wawe tayari tukishangilia.
Kipindi cha pili mambo yakabadilika na kabumbu likaanza kupigwa, na haya ndiyo yaliyojiri.
Na anapiga mwenyewe Hassan Hamisi Ramadhani Kesi, jaza ndani kule, amejifunga katika mazingira ya kustajabisha hivi. Abdallah Kheri Sebo amedive kabisa kichwa cha mkizi na anaisawazishia Yanga. Abdul Haji tafuta tena Idi Kipagwile, Idi jaza ndani kule, nafasi ile, Shabani Idi Chilunda, Shabani Idi Chilunda anaiandikia Azam goli la pili na anazidi kuisiliba Azam kwenye nafasi ya pili, japo dakika 90 hazijamalizika.
Anafunga bao zuri, anapiga ile bicycle kick, mkasi ule wengine wanasema vijana mtaani, unajaa ndani ya wavu wa Yanga. Unaona jinsi ambavyo ile bicycle kick inaweza likawa ni bao la ligi lile. Moja ya bao zuri tunashuhudia katika mechi ya mwisho ya msimu, bicycle kick inakwenda kuja ndani ya wavu wa Yanga.
Magoli kama haya wanafunga Ronaldo, Gareth Bale, ndio magoli yao haya. Kwenye VPLC mara nyingi unaweza kuona hivi. Idi haya, Yaya Zaid jaza ndani kule, Yaya nafasi ile kwa goli la tatu, goli la tatu, hatimaye mara baada ya maneno mengi ya miaka mingi kwamba Salum Abubakar Sure Boy huwa hawafungi Yanga, leo kafunga katika mechi ya kufunga ligi na yeye kafunga.
Kawafunga. Na imani ile inakuja kwa sababu baba yake alikuwa Yanga. Sasa wengi wakiamini kwamba pengine kuna hali fulani ya mzimu wa kutotaka kuifunga Yanga, lakini ameifunga. Na makosa anayofanya walinzi wa Yanga ni kuruhusu mashambulizi ya pembeni. Unaona kabisa cross toka ameingia Kipagwile, jinsi ambavyo anatengeneza, anatangulia. Kwani kwa kweli ameichangamsha Azam katika upande wa wingi ya kulia, na amekuwa akipita sana, na jinsi anavyokwenda sasa hivi anavyoshirikiana na Zaid, unaona jinsi ambavyo mara kwa mara wanapita kulia. Wanapita kulia. Sasa hii na walinzi wa Yanga wamekuwa wazito katika kudhibiti cross zile jalo zinatoka wingi ya kulia zinapita katika miguu yao pasipo kudhibitiwa, na hii inawapa nafasi Azam, wanaandika bao zuri. Salum Abubakar Sure Boy Junior.
Dakika 90 zimemalizika na ligi kuu Vodacom kwa mwaka 2017-18 pia zimemalizika.
Na mpira ukamalizika kwa Azam FC kulipa kisasi cha kufungwa raundi ya kwanza na Yanga magoli 2-1 nyumbani Chamazi. Lakini sherehe za ushindi na kuchukua nafasi ya pili zilikuwaje? Usiende popote, baada ya mapumziko mafupi tutarejea.
Jeje! Babu Jeje! Babu Jeje!
Sehemu ya pili ya kipindi hiki tunaangazia shamra shamra za ushindi wa nafasi ya pili kwa Azam kwenye ligi kuu ya VPL Kwa kuzungumza na nahodha Himid Mao Mkami Ninja na kocha wa makipa Idi Abubakar.
Imidi, mnamaliza ligi mkiwa mmechukua nafasi ya pili na imekuwa ni mfululizo sasa kwa Azam FC, kama hajachukua ubingwa inachukua nafasi ya pili. Mlianza vibaya ligi hii, mmemaliza vizuri ligi hii. Unadhani changamoto gani zimepelekea nyinyi kuwa katika hali hii?
Kwa sababu asilimia kubwa ya kikosi wachezaji wengi walikuwa wageni, kwa hiyo ilichukua muda wa kuzoea mfumo wa Azam na mazingira ya Azam, lakini asante Mwenyezi Mungu, kadri tulivyokuwa tunaendelea na ligi walikuwa wanazoea, wanaingia katika mfumo, hali ilisababisha mwishoni tukawa tuko solid kama Azam ambao watu wamezoea.
Ukisema kwamba uchukue tathmini yako ya msimu huu, unadhani kikosi chako kililega sana katika eneo gani na ni eneo ambalo unadhani linafaa lifanyiwe mabadiliko ili muweze kurudi katika nafasi yenu ya kuwakilisha nchi kimataifa msimu unaofuata?
Nao hapana, timu nzima ilikuwa iko vizuri, tulilack experience, yani tulikosa experience, watu wana experience wengi waliondoka, walikuja wengi walikuwa hawana experience. Kwa hiyo naamini msimu huu kwao umekuwa wa kujifunza, msimu utaokuja watakuwa na experience, tutaweza kusogea mbele zaidi.
Walisema Sure Boy mashabiki huko hawafungi Yanga, hawafungi Yanga. Sure amewafunga Yanga. Unadhani ni statement gani ambayo leo hii Sure ameitoa kwa mashabiki wa Azam au na wale ambao walikuwa wanamdhania ndivyo sivyo?
Mimi nacheza na Shua miaka yote, mmoja kati ya watu nawaamini sana, wafanyaji kazi wazuri. Kwa hiyo hao ni maneno nafikiri watu ambao hawamjui Shua. Shua ni mchezaji mzuri, sisi Azam tunamtegemea na mimi kama kapteni wake namuamini tena sana.
Katika moja ya maeneo ambayo Azam FC ilipata changamoto msimu huu ni kuondoka kwa golikipa namba 1 na ukaletewa golikipa mwingine ambaye ulikuwa bado hujawahi kufanya naye kazi na vitu kama hivyo. Na ukauanza msimu kama timu nzima ilivyoanza, ilikuanza vema lakini imeweza kumaliza vema. Labda kwa eneo la golikipa kwa timu ya Azam FC, kikosi chako, nini kilichokufanya ubadilishe mwelekeo na kuweza kuwa na kipa ambaye pamoja na rekodi nzuri alikuwa nayo kule Ghana, lakini kumbadilisha tofauti na vile alivyokuja mwanzoni?
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kumaliza ligi hii salama. Pia changamoto kubwa niloipata ni kweli tumeondokewa na goalkeeper ambaye alikuwa ndo namba 1 Aishi, na amekuja huyu. Kiukweli kwanza na goalkeeper kama huyu alafu akaja kuchukua result katika mpira wetu wa nyumbani ni kazi kubwa sana. Katika mwaka ambao nimefanya kazi na katika mwaka ambao nimepata ugumu ni mwaka huu. Goalkeeper ambaye ametoka nje ya nchi, haijui ligi ya hapa na anakuja kucheza Azam FC. Na Azam FC kila mechi finali. Lakini nashukuru, nadhani huu mwaka ameona nini kwenye ligi na mimi nimemuona vitu vyake na nimemuona jinsi alivyo na ameonyesha performance yake. Kwanza anampa hongera sana, lakini nadhani katika mwaka unaofuata next season atakuwa goalkeeper mwingine kabisa.
Wewe na Gadieli mlikuwa washikaji sana, bado ni washikaji sana. Leo hii unakuja kwenye game hii unajua kabisa kwamba leo hii tukipata ushindi tunachukua 48 milioni hizi. Na huku unamfikiria Gadieli uko naye upande ule. Nini ambacho ilikuwa fikra yako kabla ya mchezo leo?
Mchezo kama unavyojua zote timu kubwa hizi. Kwa lazima mchezo utakuwa ngumu. Sio kwamba mechi waliocheza na Shooting watacheza hivyo hivyo, na sisi tuliocheza na Prison tutacheza hivyo hivyo. Kwa hiyo yani mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo nilikaa nafikiria mechi itakuwa ngumu, lakini concentration ya mechi, maelekezo ya mwalimu na jitihada zangu binafsi na timu kwa ujumla, basi tumeweza kushinda.
Tumetoka kwa Champions League tumeona Gareth Barry akifunga acrobatic goal, na leo hii tunaona unamalizia game ukifunga. Nini kilichokupa fikra ya kujiandaa na kuweza kufunga goli lile ambalo ulifunga?
Mimi nilikuwa sijalala kwenye Champions League. Nimeangalia mwanzo mwisho. Kwa ile goli nimeliona vizuri na magoli ambayo nilikuwa nafunga sana, sema kipindi kile niko timu ndogo. Nikapata tatizo la mgongo nikaachana nayo. Ila namshukuru Mungu limejirudia hapa nimeweka.
Safi sana. Unazungumza nini sasa kwa kile changamoto ambayo mmekutana nayo msimu huu, kuanza vibaya lakini mmeweza kumaliza vizuri katika msimu wa mwisho?
Mpira siku zote ndio ipo hivyo, mnaweza mkawa mko vizuri mwanzoni mkaja kumaliza vibaya mwishoni. Lakini sisi tumeanza, hatukuanza vibaya sana, nasema tu mechi mbili tatu ndo zimekuwa zimetutoa mchezoni, ila tulikuwa tuko vizuri tu still mpaka tumechukua nafasi ya pili.
Baada ya hapo, dereva wa timu Sheikh Thabit Waluya pamoja na mkuu wa usalama Karume Kondo nao wakatoa maoni yao.
Nimefurahi sana, moyo wangu umefunguka na kila kitu safi, na tunashukuru kupata hii nafasi ya pili, kwa sababu tulikuwa tunajua hii nafasi ya kwanza ilikuwa yetu, ni kidogo tu mistake kidogo tu ndo lakini najua nafasi ya kwanza ilikuwa yetu, na hatuna nini maana bado ni tunajipanga vizuri zaidi, lakini nategemea wapenzi wetu wazidi kujipanga, yani wazidi kujipa moyo, kwa sababu hata mwaka unakuja ni kombe letu, halina wasiwasi wote, yani linaingia tu pale Mzizima, halina wasiwasi wote yani.
Wanasema msimu huu Dege la chini chini limefanya mambo yake, na wewe umekuwa ukilipiga dege, vuka nalo bahari kwenda huko bara na sehemu nyingineo. Lakini nini ambacho umekiona au mwaka huu kilikuwa unakiona kama vile tofauti tofauti, manongoneko, furaha kwa timu hii ya Azam FC kwa msimu huu?
Ni kweli unachokisema, kwa sababu mara nyingi sehemu wanapokuwa watu wengi panakuwa na mambo mengi, na hasa hususan swala la michezo ya mpira. Mchezo wa mpira ni unahitaji uvumilivu, kujituma na vile vile kuwa na moyo wa kukifanya kile unachotakiwa kukifanya. Lakini kama kutakuwa na ubabaishaji, kutakuwa na vitu ambavyo havileti maana, hamuwezi kwenda mbele, kwa sababu mnakuwa katika ile hali ya kutokuelewana. Lakini mnapoelewana, mnashikana, inakuwa lenu moja, lazima mnavuka tu. Mfano unaonekana kama sasa hivi tumepata ushindi wa pili, lakini viongozi wataendelea kujipanga na mambo yatakuwa mazuri.
Baada ya hapo mike ikarudi kwa wachezaji ambao kila mmoja kwa wakati wake aliweza kuzungumza lake, huku Shaban Idi Chilunda akimbana Salum Abubakar Sure Boy kuhusu kuifunga Yanga pamoja na Agrey Morris.
Inakuwaje?
Shwari mwanangu.
Kama kawaida?
Kama kalambwana.
Baba, watu wanasemaga oh, Sure Boy akicheza na Yanga wafungi, apigi pasi ya mwisho. Vipi leo?
Kwanza mimi namshukuru Mungu nimeweza kufunga, nimewazilishia watu. Kuna mtu mmoja unajua ndo kakutuma uje hapa, Patrick.
Nani? Nani?
Patrick. Basi mpe salamu.
Hamna, mimi nimesikia maneno ya mashabiki huko nje. Katuadhibu mshikaji alikuwa tufungi.
Hamna, sijapata nafasi. Leo nimepata nafasi, nimefunga. Kwa hiyo nikipata nafasi nitaendelea kufunga.
Hapo anasema eti ilikuwa inatoka nje, sema ume
Mizengo hiyo. Umetumwa baba.
Chacha, inakuwaje mwanangu?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Nimeona kama kawaida leo, kama kawaida yako leo mtu kashonwa vipi?
Bahati mbaya ile.
Mchezo umeonaje Chacha?
Mchezo ulikuwa mgumu kwa timu zote. Yanga wameleta upinzani. Ndio kama unavyojua siku zote wakikutana timu kubwa ndio inapokuwa mechi ni ngumu.
Unapenda kuambia nini mashabiki wa Azam FC kwa msimu unaofuata?
Mimi ninachoambia tu mashabiki wa Azam waendelee kusupport timu kwa sababu bila wao ni ngumu sana, kwa sababu tunahitaji sana mchango wao. Kwa hiyo endelee tukisupport timu na set hapa anachokihitaji.
Sawa sawa, nashukuru.
Baba wazi?
Wazi.
Milioni 48 wazi?
Wazi.
Okay, unachukuliaje ushindi wetu wa leo?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza vizuri na tumemaliza mechi salama. Anaweza kusema ni furaha kwetu kwa sababu kila mtu anataka kushinda kwenye mechi. Kwa hiyo hii mechi tumecheza vizuri, tumepambana kadri ya uwezo wetu, tumefuata maelekezo ya kocha, tumeweza kuibuka na ushindi. Kwa hiyo niweza kusema kwamba tumejituma, kila mtu kajituma kwenye nafasi yake, kapambana, kacheza vizuri tuweze kuibuka na ushindi, ndio ilivyotokea leo.
Wewe mwenyewe unachukuliaje katika kueleza mashabiki katika msimu huu kutokana na majeraha ambayo uliyapata? Je, unajipanga vipi kwa msimu mpya?
Msimu ujao inshallah tuombe Mungu. Msimu huu haukuwa kwangu kwa sababu ya majeruhi, lakini msimu ujao natumaini Allah ataleta wepesi, tutafanya kazi kama tulioitarajia kufanya kazi.
Basi inshallah tunashukuru sana Bwana Junior. Okay, how about you about the game today?
Azam cheza safi, fresh.
Mwishoni kocha Idi Nasor Cheche na msaidizi wake meja mstaafu Abdul Mingange wakamwaga busara zao.
Changamoto ambazo zimepeleka leo hii kuweza kumaliza mchezo huu, lakini pia kikubwa mchezaji ambaye amekuwa akizungumza siku zote kuwa na mapenzi na klabu ya Yanga akionyesha wazi yale aliyozungumza kwenye kipindi kwamba yeye ni mchezaji na anacheza mpira.
Wananipa maswali magumu sana.
Najua benchi la ufundi kwa lina tabu kwa Sure Boy.
Maswali magumu. Unajua mchezaji wakati mwingine ukimuelewa undani wake, wakati mwingine kama mchezaji kama askari, unaweza wakati mwingine askari ukamtuma nenda kamue babako, lakini jinsi gani utamhamasisha, jinsi gani utamuelezea umuhimu wa kazi yake, kazi na nafasi gani na udugu nafasi gani. Nafikiri mtu akiwa na ueleji wa saikolojia hivyo unaweza kumjenga mtu akaenda. Lakini watu wengi wanapenda kutoa maamuzi tu ya juu juu haraka haraka, bwana fulani hivi fulani hivi fulani hivi. Umeona? Lakini haya ni maisha ya kazi. Unamwandaa mtu kisaikolojia, unamwandaa kwenye physically, unamtuma kazi, unampa majukumu na unajaribu kumhamasisha ili kuijenga hamasa ile yende akafanye kile kitu. Nafikiri anafanya.
Lakini Cheche, kwa nini ukikaa kwenye benchi wewe kama Cheche matokeo haya yanakuwaga mazuri? Wewe kama Cheche, ili naomba lisio la tathmini. Cheche, kocha msaidizi, kocha mkuu katika michezo iliyokuwa imebakia, ukikaa kwenye benchi, kwa nini wewe unapata, una siri gani unaitumia kupata ushindi kwa timu hizi kubwa?
Unajua mpira ukiwafundisha watu unaowaelewa na ukacheza ligi na wapinzani unaowaelewa, nafikiri kitu kinakuwa ni rahisi, kwa sababu kila bahari Ina namna yake ya uvuvi. Sasa wewe ukitoka kwenye ziwa huko ukaja kuvamia baharini, hujui hapa kuna mwamba, hapa kuna kina kirefu, hapa vipi, unapata shida. Lakini kwa sababu mimi nimekuwa mjini, timu hizi nazijua zinacheza kwa sababu gani, eh? Kwa hiyo ni rahisi kuwashika tu, kama vile mtu unataka kumkamata kambale, unajua tu kambale ukimkamata kwenye bichwa afurukuti, basi umemaliza shughuli yako.
Kikosi cha vijana kimeonekana kutoa mchango mkubwa katika yale ambayo leo hii yanaifanya Azam kumaliza nafasi ya pili, japo ilianza vibaya ligi hii. Wewe ulichokiona vijana hawa, kwa nini wamekuja na moto mkubwa na kuweza kuziba mapengo ambayo pengine ni magumu na mengine bado hayajazibika kabisa?
Kwanza katika mpira utaratibu huo unaotumia Azam ndivyo unavyotakiwa, kwamba unakuwa na timu za vijana ambazo wataanza kupata uzoefu kidogo kidogo mpaka wanafikia kwenye malengo yanayohitajika kwenye klabu. Kwa hiyo kwa mpango huu tumeona Yahya Zaidi, Idi Chilunda wakionyesha uwezo mkubwa, na sasa hivi wanawatumia wachezaji kama unavyomuona Hamahama. Kwa hiyo nafikiri kama Azam watakazania jambo hili, basi nafikiri wanaweza wakaleta mchango mkubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania na utakuwa mfano kwa timu zingine.
Kwa leo tunaishia hapa, lakini usikae mbali, wiki ijayo tutakuwa na takwimu za mwaka huu kwa wachezaji wa Azam FC.